Lalamishi zozote.
Baadhi ya wakazi na wanaharakati mjini Kisumu wamepongeza hatua ya Rais kumteua Claris Awour kuwa mwenyekiti wa tume ya kutetea haki za kibinadamu humu nchini KNCHR, wakisema ataleta mabadiliko katika tume hiyo na kuhakikisha Wakenya wanapata haki zao. Wakizungumza mjini Kisumu, wakazi hao wamesema kumekuwa na visa vya ukiukaji wa haki za kibinadamu ikiwemo ukatili wa polisi na wakimtaka Claris kusimama kidete katika kukemea visa hivyo. Claris aliteuliwa kama mwenyekiti wa tume hiyo mwezi Oktoba na kuchukua nafasi ya marehemu Roseline Odere.
And deep expertise will undoubtedly strengthen the Commission roles in upholding human dignity and protecting the rights of all Kenyans.
Death of Baby Pendo was one of the greatest pain to us. And up to today, we've not received justice for this young girl. But today, knowing that Mama Claris is part of a judicial system that is bringing justice to such times, we know and we believe that Baby Pendo shall get her justice. Apart from that, as a woman sitting under that law, we know very well that now system that works under justice shall also prevail, not just for Baby Pendo, but any other person whose right shall have been violated.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kutupa jicho madukani. Nitakaporejea nitakuwa nazamia sehemu ya pili ya taarifa za yanayojiri na pia kukunjua jamvi lile la mazungumzo nilivyokuarifu hapo awali kwamba leo tunazamia masala ya kuangalia hali ya HIV humu nchini na pia vile vile idadi ya maambukizi mapya na hata udhibiti wa makali ya virusi vya HIV kwa jumla. Na kusihi usiende mbali.